وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yetu Injinia Zena, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Alhaj Profesa Asad, kaka yetu, Mheshimiwa Shadrack, mwenyekiti wa Chama cha Madaktari Tanzania, Mheshimiwa kijana wetu Kheri Kibera, mwenyekiti wa alumni hii pamoja na wasaidizi wake, vijana wote, wageni waalikwa, wakuu wa mashule, waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimamishwa mbele yenu kwa minajili ya kusema maneno machache, kisha niweze kumkaribisha Profesa Asad ili aweze kuzungumza nanyi. Katika chochote ambacho nataka kukisema, kwanza kabisa kuwashukuru wageni wetu wote. Tunakushukuru sana dada yetu Injinia Zena kwa kutuitikia. Tunajua ya kuwa leo ni Jumapili, kwa majukumu mengi ulionayo, na isitoshe umetokea, umevuka bahari, hakika umetuthamini na umeonyesha upendo na unyenyekevu wa hali ya juu. Tunakushukuru sana, tunamwomba Allah akuweke, akulinde na akupe kila la kheri. Ni mara chache sana kuona viongozi waliopo serikalini kujishusha na kuwa ni watu wa kawaida na kuitikia wito tena wa vijana wadogo kama nyinyi ambao ni wanafunzi katika level mbalimbali. Lakini pia nitumie fursa hii kumshukuru Alhaj Profesa Asad ambaye Waarabu wanapenda kusema qalu ata'rifuna alfata qulna na'am wa hal yakhfa alqamar. Maana yake msemo huu anapenda kuutumia kwa mtu maarufu sana. Wanapenda kusema ya kuwa je, unamjua fulani? Jawabu ni kwamba hivi mwezi unaweza kujificha? Profesa Asad ni miongoni mwa Waislamu ambao tunajifakharisha kwa uwepo wake. Na zamani tulikuwa tunaambiwa hatujasoma, eh? Si ndivyo Waislamu? Lakini naona siku hizi kauli ya Waislamu hatujasoma hatuisikii tena, kwa sababu ukigeuka kulia utaona Injinia Zena msomi, ukiangalia kushoto Profesa Asad msomi, wote Waislamu. Na hapa nimetoa mifano kwa wawili, lakini wako wengi sana Waislamu waliopiga hatua katika elimu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki, awalinde na awajalie waweze kutumikia umma wao wa Kiislamu na jamii yetu ya Kitanzania pia. Profesa Asad hivi karibuni ametoka hija, na mimi najua mtu akitoka hija ukiwa kule husikii machovu ya hija, lakini ukirudi ndo kile kimbembe utaanza kukihisi. Lakini ameamua kutuitikia na amekubali ombi letu. Tunakushukuru sana Profesa, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini tumia fursa hii pia kumshukuru Daktari Dr. Shadrack kwa nafasi yake yeye kuwa ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania, ingawa amesema mwezi wa 9 muda wake unamaliza, lakini bado ni rais tu. Mnasemaje ndugu zangu? Kwa hiyo kwa nafasi yake hakusema kwamba mambo gani haya bana, lakini Ametuitikia. Tunakushukuru sana Dokta. Baada ya kutoa shukrani hizi, niwaambie viongozi ambao mko meza kuu, taasisi ya Al-Hikma Foundation ilianza kama madrasa ya kuhifadhisha Qur'ani mnamo mwaka 1998. Na alhamdulillah, matunda ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu, mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Tunaona mwaka huu tulikuwa katika mashindano ya 22, yani mwaka wetu wa 22 tangia tumeanza kuandaa mashindano makubwa kabisa Qur'ani tukufu, ambayo tunayaita mashindano ya Afrika, lakini ulimwengu unakubaliana kuwa haya ni mashindano hayajawahi kutokea katika dunia yetu isipokuwa yanatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Alhamdulillah, baadaye tukaandaa kitengo cha Nasar na mpaka sasa hivi tuna Nasar, tuna primary, tuna sekondari ya wasichana na tuna sekondari ya wavulana, na tuna malengo ya kusogea zaidi ya hapo. Alhamdulillah, sasa hivi tunaamua kujiwekeza katika sekta ya afya. Dr. Shadrack, pale Mombeanga tunajenga hospitali yenye foundation ya ghorofa 9. Kwa hiyo tutakuhitaji siku yoyote, angalau hata kwa ushauri mambo yakikamilika. Na vijana msiogope, hasa wadogo zangu, wanangu wa kike. Dokta hapa kaamua kidogo atishatisha maiti na nini na nini. Na si lazima maiti binadamu, hata panya, panya buku unaweza kumchukua kwa mchanja, si ndio bwana? Kwa hiyo nataka msomee, muje mfanye kazi katika hospitali ya Al-Hikma. Tuseme inshallah. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni maalum, leo ni siku nyingine ya kihistoria kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation na vituo vyake vyote, kwani tunajifaharisha kwa vijana wetu wawili ambao foundation walionayo katika elimu imetokana na taasisi ya Al-Hikma. Wawili hawa kuingia katika top 10 Tanzania nzima. Tunaye binti anaitwa Asia Rashid Ali ambaye alikuwa ameingia katika 10 bora masomo ya biashara Tanzania nzima na alishika nafasi ya 7. Kwa hiyo hii ni fahari kwetu sisi watu wa Al-Hikma, mtoto ambaye alipitia kwetu, alipatia kwetu msingi, leo katika matokeo ya form 6 amekuwa ni mwanafunzi wa 7 katika 10 bora katika masomo ya biashara. Nadhani kwa kusherehekea kwake yeye ameamua kusafiri kabisa, ameenda kupumzika nje ya nchi kwa taarifa nilionayo, lakini mama yake mzazi yupo. Ningelipenda asimame tukamuona mama yake mzazi, mama mzazi wa Asia Rashid Ali. Taarifa nilionayo mama yupo. Yupo jamani? Mashaallah, hongera sana mama Asia. Tuzo yake itapokelewa na mama yake leo. Lakini pia tunaye kijana wetu mwingine aliyeingia katika 10 bora au top 10 Tanzania nzima katika masomo ya science. Ni kijana wa kiume. Alhamdulillah, mmetutendea haki. Wa kike huku kaburuza kama mnavyosemaga na wa kiume huku kaburuza kama mnavyosemaga. Amekuwa ni mwanafunzi wa 8 katika 10 bora Tanzania nzima katika masomo magumu kabisa, masomo ya science. Naye si mwingine ni Zafrullah Abdurrahman Ame. Naomba asimame tumuone kijana. Dokta ndio aliyekuuliza maswali. Kwa hiyo ni daktari mtarajiwa huyu. Tuseme mashallah. Mashallah tabarak.
Hafla hii ya vijana wa Al-Hikma Foundation kwa ajili ya kunasihiana zaidi, pamoja na kuwapongeza wale ambao wamemaliza form 6 na wameweza kufanikiwa au wanazo sifa za kuendelea na masomo yao katika vyuo mbalimbali nchini na hata nje ya nchi.
Shukuru Sheikh Nurdin Kishk pamoja na foundation yako kwa kunialika kwenye shughuli hii ambayo nimepewa taarifa kwamba imeandaliwa na vijana wenyewe. Kwa hiyo pongezi kwa vijana wa alumni hii kwa kuwezesha kufanikisha mkusanyiko huu. Niendelee na pongezi kwa Al-Hikma Foundation kwa kujihusisha na masuala ya elimu, ambayo pia inasimamia mashindano ya Qur'an tukufu kwa Afrika. Taasisi za Al-Hikma zimetoa umuhimu mkubwa sana kwa elimu ambayo kwa taarifa tuliyosikia hapa inazo shule nne zikiwemo za awali, msingi, lakini na sekondari kwa upande wa watoto wa kiume na watoto wa kike. Nina imani na namuomba Mwenyezi Mungu awezeshe siku moja pia muweze kuwa na chuo chenu kikuu. Naendelea kuwapongeza kwa sababu jambo wanalolisimamia la masuala ya elimu limepewa msisitizo mkubwa sana ndani ya dini yetu, na hata sura ya kwanza ilivyoteremka ilikuwa ni ya kuamrisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asome. Na kingine cha kupongeza ni kuwaweka pamoja vijana hao ambao wamemaliza kwenye ngazi mbalimbali za shule za Al-Hikma kuwa na umoja wao. Hakika ni jambo zuri. Najua itakuwa ni changamoto kwa wale ambao wamemaliza level ya msingi kuwa wanakusanyika, manake bado ni wadogo, pengine hawana hata vyombo vya mawasiliano, na mawasiliano sasa hivi ni kupitia makundi ya WhatsApp na social media. Lakini naamini hii alumni kwa watoto waliomaliza sekondari kwa level ya form 4, form 6, walioko vyuoni, na tumesikia hapa wengine wako makazini, ni mjumuiko mzuri sana. Jumuiya itasaidia katika kuwajenga, kwa sababu imekuwa kama ni community inayochukua level mbalimbali. Wa sekondari watapata ushauri wa O level, wa A level, walioko A level watasikia wenzao wa vyuo, lakini na walioko makazini. Kwa hiyo ushauri utaanza kutolewa katika jumuiya hii kwa kuweza kukutana mbalimbali kama tulivyoambiwa na mkuu wa jumuiya hiyo kwamba tayari mmeshaanza kukutana kwenye vikao mbalimbali. Kwa hiyo nawapongeza sana kwenye hilo. Baada ya kuwapongeza, sasa niendelee na nasaha zangu kwa upande wa vijana ambao hafla hii imeandaliwa kwa ajili yao. Nianze kwa kupongeza tena wale wote waliohitimu kidato cha sita. Tumeambiwa hapa mbali ya kwamba wamefaulu wote, lakini kuna ambao wawili wameingia kwenye top 10. Kuna binti anaitwa Asia ambaye hajaweza kufika, lakini mama yake amemwakilisha. Yeye kwa upande wa masomo ya biashara, na inawezekana labda anafuata mfano wa Bi Khadija, naye atakuja kuwa pengine mfanyabiashara maarufu. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa hilo. Lakini na kijana Zafurullah, nafikiri kama jina nimeliweka vizuri, naye amefanya vizuri kwa upande wa sayansi. Kwa hiyo tunawapongeza sana hakika, mmewaheshimisha Al-Hikma Foundation, lakini na Waislamu wengine. Lakini hili ni la kupigiwa mfano kwa vijana wengine na wenyewe kuonyesha kwamba unapofanya jitihada basi Mwenyezi Mungu huweka rehema zake na mambo yako huenda kawa mazuri zaidi. Ndugu vijana, napenda niwapongeze wote kwa hatua ambayo mmefikia katika ngazi mbalimbali, kila mmoja na nafasi yake. Kufikia hatua hii ni matokeo ya rehema ya Mwenyezi Mungu, lakini na jitihada ambazo pia mmeweka kwenye masomo yenu. Kufikia hapa mlipo na kuwepo kwenu leo hapa ni kuzingatia kuwa elimu ni muhimu kwenu, jambo ambalo linaendana na mafunzo ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hilo. Nafahamu kwamba miongoni mwenu wapo waliochagua masomo ya sayansi.
Sasa hivi tunashajiisha au tunahamasisha sana masomo hayo. Kama alivyosema Profesa Asad hapa, kuna uchache kwenye fani hizo. Kwa hiyo masomo haya ya STEM ambayo science, technology, engineering na mathematics, ukiyachukua kwa kweli huwezi kwenda pabaya. Mimi naamini kwamba ukisoma masomo ya science unakuwa ni kama umejijengea foundation ya multi-story building. Inakupa flexibility ya kuweza kuongeza fani nyingine. Na ametoa ufafanuzi hapo profesa akasema ulichokichukua actually kina determine flexibility yako ya kuchukua masomo ya chuo. Sasa uzuri wa masomo ya science haswa PCM inakupa flexibility kubwa sana ya kusoma vingi. Nitatoa mfano wa mimi mwenyewe. Mimi nimefanya PCM, nimefanya bachelor ya civil engineering, lakini nimefanya masters ya public procurement management na nimefanya na postgraduate diploma ya economic diplomacy. Naamini kama nina wakati nikiamua hata kufanya sheria naweza au na vitu vingine. Kwa hiyo ile flexibility inakuwepo kubwa. Mume wangu mimi alisoma PCM, baadaye akaamua kusoma accountancy. Binti yangu wa kwanza ameamua kwenda kwenye engineering. Mtoto wangu wa kiume na watoto watatu, yeye ameamua kwenda kwenye medicine. Watatu sijui atasoma nini, lakini anajijengea msingi wa PCM, sasa hivi yuko form 5. Kwa hiyo niwapongeze wote ambao mmechukua masomo ya science. Kuna hofu saa ingine inajengeka kwamba ni magumu, na watoto wa kike haswa wengi wanakuwa discouraged kwamba kwanza wanaambiwa au masomo ya watoto wa kiume, lakini si sahihi. Kama tulivyosikia, tunahitaji watoto wa kike kwenye fani mbalimbali za udaktari na nyingine. Kwa hiyo kama unaweza, nenda kwenye fani hizi za masomo ya science na ufanye huko vizuri, na nafasi za kwenda kwenye kazi mbalimbali zipo. Kwa nasihi mnakoelekea huko, mmeshapewa nasaha kubwa sana. Niwashukuru kuanzia dokta pale ambaye amesema ni seremala wa mwili wa binadamu. Amewapa nasaha nzuri sana. Profesa naye amesema na wengine wamerudia. Kwa kweli mnakoelekea huko kuna uhuru mkubwa. Kwa hiyo mkajitahidi sana na usirundike notes ukasubiri karibu ya mtihani ndio usome. Jenga tabia ya kuwa unajisomea kila siku. Kama mfano ulioambiwa kwamba hebu jitahidi kesho yako ukiamka uwe umekuwa better version of yourself, kwa sababu umefahamu zaidi, kwa sababu leo umejiboresha kidogo kwa kuongeza jambo, kesho ongeza jingine. Sasa ukiwa shule, hili lina apply sana kwenye masomo yako. Hakikisha una durusu. Tukitumia kama tunavyosoma madrasa wakati ule una durusu mara kwa mara, basi na hizi notes hebu fanya hivyo, utaelewa vizuri zaidi. Na unaposoma mara kwa mara, kama jambo hujaelewa, ina maana utaweza kupata fursa ya kuwauliza wenzako ambao wana ufahamu mkubwa, lakini utapata fursa pia ya kumuuliza hata mwalimu ili aweze kukusaidia uweze kufanya vizuri. Pamoja na kwamba tunaweka msisitizo wa masomo ya sayansi na masomo mengine nayo muhimu, kwa sababu duniani tunahitaji fani mbalimbali kwa ajili ya watu tuweze kuishi kwa balance. Kwa hiyo wewe mwenyewe jitathmini, ni masomo gani unaona unayaweza vizuri, yachukue hayo. Lakini cha muhimu ni kwamba kwa masomo yote unayoamua kuyafanya, weka jitihada kubwa katika yale mambo manne aliyosema profesa. Weka jitihada kubwa kwenye kila jambo unalolifanya, ikiwemo hilo la kimasomo. Ukifanya vizuri kwenye fani hizo, na zenyewe zina nafasi kubwa katika ajira serikalini, private sector, lakini hata kwenye kujiajiri wewe mwenyewe na hatimaye wewe ukawa ni mwajiri wa wengine. Nataka niwape moyo na kuwapongeza. Changamoto ni nyingi sana kwa watoto wa kike kama ilivyokwisha sema, na mifumo yetu ya kijamii ilivyo kwa kiasi fulani ilijengwa kuwapendelea watoto wa kiume. Hata ukienda nyumbani, pamoja na kwamba wazazi wanaolea kwa kiasi kikubwa kwa na watoto ni wakina mama, Na tunajua kabisa kwa kufanya mfumo ule uendelee bado unawafanya kuwagandamiza watoto wa kike, lakini bado tunaendelea kuufanya, jambo ambalo halitusaidii. Sasa ni subconscious programming ambayo ilifanywa kwa muda mrefu. Tumejikuta tuna tendency ya kuwapendelea watoto wa kiume zaidi kuliko wa kike. Lakini kuna haja sasa ya kuanza kubadilika kwa malezi tofauti na kuweza kuwajaza watoto wetu hizi fikra kwamba watu wote ni sawa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu na mbora ni yule ambaye anafanya ibada ya kisawasawa kama inavyoelekezwa. Haya mengine ni majukumu tu. Kupika, kama natumia mikono miwili, hata mtoto wa kiume anaweza akapika. Na kuna wengine watoto wa kiume wanapenda kwa mfano kupika, lakini wanakuwa discouraged kwamba kazi za kike hizo. Lakini tunajua kuna wapishi maarufu kwenye mahoteli makubwa makubwa ndio wa kiume, pengine ile ndio ingekuwa kazi yake ambayo ingemtoa, yani ni kipaji chake anakipenda. Kwa hiyo pia wazazi, walezi, tuangalie mtoto kitu anachokipenda, as long as ni kitu ambacho kitamletea kipato halali. Tusiwa discourage mtoto wa kike kuchukua masomo ya sayansi ukamwambia hayo ya kiume acha, na wa kiume ukamwambia masomo ya watoto wa kike achana nayo, nenda kwenye hili ambalo linakuwa gumu kwake. Anaweza kaenda kwa kusikiliza wewe mzazi au mlezi, lakini asifanye vizuri, alafu akaja kuishi kwa kukulaumu, nilifanya kwa sababu alinilazimisha. Kwa hiyo niwapongeze watoto wa kike waliochukua masomo ya sayansi, kwa sababu kuna ugumu najua na changamoto ni kubwa, lakini pia nawapongeza na watoto wa kiume wote katika fani ambazo wameweza kuchukua. Hatua mliofikia kwa kweli ni kubwa. Nataka niendelee na kuwaasa kwenye jambo moja. Kuna kitu kinaitwa self talk. Ni yale maneno ambayo unakuwa unajisemeza mwenyewe, na mara nyingi inakuwa unajisemeza kwa kujikatiza tamaa. Sasa kwa sababu mimi si mwanamume, sijui wao wanajisemezaje, lakini wanawake nafikiri the way tulivyokuwa wired tunakuwa too critical, yani tunajicriticize sana. Utakuta unataka kufanya jambo, ile nafsi inakuambia don't be stupid, huwezi hilo. You're not good enough, you're not tall enough, you're not beautiful enough, you're not educated enough, you're not this enough, you're not that enough. Inakukatiza tamaa na kukatiza tamaa, na matokeo yake una lose self confidence, unashindwa kusimama ukafanya jambo ambalo unaliweza, lakini unasikiliza sana ile nafsi ikikusemeza. Acha iseme, lakini tuanze kujifunza taratibu taratibu kuambia, look here, I hear you but I'm gonna do it anyway, kwa sababu naamini naweza. Kwa sababu ukisikiliza sana, yani itakufanya kwa kweli utashindwa kufanya vitu vingi. Sasa kwenye hili nafikiri wanaume kidogo wao wako vizuri. Nilisikia mahali, naamini litakuwa na ukweli, wanasema kwa mfano kama nafasi ya kazi inatolewa, kuna sifa 10 zimetajwa pale mtu anatakiwa awe nazo. Mtoto wa kiume akiona moja tu anayo katika ile, anasema hii kazi yangu, anaiomba. Mtoto wa kike akiona 9 anazo, moja ndio hana, anasema hii sina, anaacha kuomba. Matokeo yake watoto wa kiume wanapata zile nafasi, watoto wa kike hawapati. Pengine walikuwa more qualified kwenye nafasi hiyo, lakini kwa sababu ya ile hofu, kusikiliza ile nafsi na uoga, hawaombi. Na usipoomba, nani atakufuata huko akakupe kazi ambayo inataka mtu afanye application? Nitatoa mifano michache kwangu mimi binafsi. Mimi nilianza kuajiriwa private sector, nikawa nasimamia barabara kutoka Tegeta kwenda Bagamoyo, kilomita 43 za lami. Wakati nafanya kazi pale TANROADS, wakala wa barabara Tanzania, wakatoa tangazo la kazi. Nikaangalia sifa zote nilikuwa nazo, kuna kitu kimoja tu nilikuwa sina, sikuomba. Sasa alikuwepo technician mmoja wizarani ambaye sasa hivi yeye ndo mtendaji mkuu wa TANROADS. Akanambia, mhandisi, omba hii. Nikasema hii sijui, mbona hii sijui, nataka road mentor. Akasema hii si watakufundisha huko huko, omba. Ile ile wiring ya mtoto wa kiume, yeye anaona Unaachaje kuomba wakati kitu kimoja tu ndo hujui? Alivyoniona na sita, aliandika barua ya application kwa mkono wake, akaniambia sign, sign. Kwa hiyo nikasign, nikaipeleka, nikafanya ile application. Siku ya deadline ndo napeleka. Tuliajiriwa wawili, mtoto wa kiume na wa kike, lakini ile ajira nilipata kwa sababu niliomba. Ningejisikiliza, na nilikuwa nishajisikiliza actually, nisingeipata kwa sababu nisingeomba. Incident ya pili ilitokea wakati niko TANROADS sasa nafanya pale, kukatolewa tangazo la kazi, lakini walikuwa wametoa tangazo la ndani tu bila kutangaza kwenye magazeti. Sasa coordinator wa miradi ya World Bank, hilo tangazo lilikuwa limetoka World Bank, alikuwa ameliona, akaniambia mhandisi, omba hii. Nikaangalia na sifa zote, lakini nilikuwa sina masters. Na ilikuwa inasema minimum requirement uwe na masters. Alafu akasema na sifa nyingine zote nyingi nyingi ambazo nilikuwa nazo. Alimwambia mbona sina masters, lakini akasema wewe omba tu. Nikaomba. Nikaitwa kwenye interview. Wakaniuliza baadaye, wakaniambia sasa mbona lakini huna masters, una mpango gani? Nikamwambia binti yangu sasa hivi ana mwaka mmoja, alikuwa mwaka 2006. Ndio huyo ambaye yuko form 5 sasa hivi anasoma PCM. Akifikisha miaka 3 nina mpango wa kujiendeleza. Akasema okay, tukaendelea na maswali mengine, tukamaliza interview, ile nafasi nilipata. Na sikuwa na hiyo master ambayo ilikuwa katika vigezo muhimu. Kuanzia wakati huo nikasema sasa, if you don't shoot you don't score. If you don't attempt, usitegemee mtu aje huko akushushie muujiza wa kukupa kile kitu. Ni nadra sana vitu vya namna hiyo kutokea. Kwa hiyo tuombe. Wakati unapokuwa na hofu ya kuomba kwa sababu unaona huna kitu kimoja au viwili, watoto wa kiume na wengine wasiokuwa na hofu wanaomba, halafu zile kazi wanapata. Unashangaa mbona yule kama anamzidi kwenye vitu vingi. Sawa, unamzidi, lakini wewe hofu yako imekuparalyze ukashindwa kuomba. Unapoomba ukapata, you have gained that. Usipopata, you have lost nothing, kwa sababu you didn't have it anyway. Kama unapotezaje kitu ambacho ulikuwa huna, lakini ukipata ushakigain. Kwa hiyo tuondoe ile hofu, maana saa nyingine hofu ya kufeli kwa nikikosa itakuwa embarrassment. Sio embarrassment. At least umegain kwenda kwenye interview, umegain jinsi ya kuandika barua application na vitu vingi vingine. Nataka niwape moyo na kuwapongeza. Changamoto ni nyingi sana kwa watoto wa kike kama ilivyokwisha sema, na mifumo yetu ya kijamii ilivyo kwa kiasi fulani ilijengwa kuwapendelea watoto wa kiume. Hata ukienda nyumbani, pamoja na kwamba wazazi wanaolea kwa kiasi kikubwa kwa na watoto ni wakina mama, na tunajua kabisa kwa kufanya mfumo ule uendelee bado unawafanya kuwagandamiza watoto wa kike, lakini bado tunaendelea kuufanya, jambo ambalo halitusaidii. Sasa ni subconscious programming ambayo ilifanywa kwa muda mrefu. Tumejikuta tuna tendency ya kuwapendelea watoto wa kiume zaidi kuliko wa kike. Lakini kuna haja sasa ya kuanza kubadilika kwa malezi tofauti na kuweza kuwajaza watoto wetu hizi fikra kwamba watu wote ni sawa mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu na mbora ni yule ambaye anafanya ibada ya kisawasawa kama inavyoelekezwa. Haya mengine ni majukumu tu. Kupika, kama natumia mikono miwili, hata mtoto wa kiume anaweza akapika. Na kuna wengine watoto wa kiume wanapenda kwa mfano kupika, lakini wanakuwa discouraged kwamba kazi za kike hizo. Lakini tunajua kuna wapishi maarufu kwenye mahoteli makubwa makubwa ndio wa kiume, pengine ile ndio ingekuwa kazi yake ambayo ingemtoa, yani ni kipaji chake anakipenda. Kwa hiyo pia wazazi, walezi, tuangalie mtoto kitu anachokipenda, as long as ni kitu ambacho kitamletea kipato halali. Tusiwa discourage mtoto wa kike kuchukua masomo ya sayansi ukamwambia hayo ya kiume acha, na wa kiume ukamwambia masomo ya watoto wa kike achana nayo, nenda kwenye hili ambalo linakuwa gumu kwake. Anaweza kaenda kwa kusikiliza wewe mzazi au mlezi, lakini asifanye vizuri, alafu akaja kuishi kwa kukulaumu, nilifanya kwa sababu alinilazimisha. Kwa hiyo Niwapongeze watoto wa kike waliochukua masomo ya sayansi kwa sababu kuna ugumu najua na changamoto ni kubwa, lakini pia nawapongeza na watoto wa kiume wote katika fani ambazo wameweza kuchukua. Hatua mliofikia kwa kweli ni kubwa. Nataka niendelee na kuwaasa kwenye jambo moja. Kuna kitu kinaitwa self talk. Ni yale maneno ambayo unakuwa unajisemeza mwenyewe, na mara nyingi inakuwa unajisemeza kwa kujikatiza tamaa. Sasa kwa sababu mimi si mwanamume, sijui wao wanajisemezaje, lakini wanawake nafikiri the way tulivyokuwa wired tunakuwa too critical, yani tunajicriticize sana. Utakuta unataka kufanya jambo, ile nafsi inakuambia don't be stupid, huwezi hilo. You are not good enough, you are not tall enough, you are not beautiful enough, you are not educated enough, you are not this enough, you are not that enough. Inakukatiza tamaa na kukatiza tamaa, na matokeo yake una lose self confidence, unashindwa kusimama ukafanya jambo ambalo unaliweza, lakini unasikiliza sana ile nafsi ikikusemeza. Acha iseme, lakini tuanze kujifunza taratibu taratibu kuambia, look here, I hear you but I'm gonna do it anyway, kwa sababu naamini naweza. Kwa sababu ukisikiliza sana, yani itakufanya kwa kweli utashindwa kufanya vitu vingi. Sasa kwenye hili nafikiri wanaume kidogo wao wako vizuri. Nilisikia mahali, naamini litakuwa na ukweli, wanasema kwa mfano kama nafasi ya kazi inatolewa, kuna sifa 10 zimetajwa pale mtu anatakiwa awe nazo. Mtoto wa kiume akiona moja tu anayo katika ile, anasema hii kazi yangu, anaiomba. Mtoto wa kike akiona 9 anazo, moja ndio hana, anasema hii sina, anaacha kuomba. Matokeo yake watoto wa kiume wanapata zile nafasi, watoto wa kike hawapati. Pengine walikuwa more qualified kwenye nafasi hiyo, lakini kwa sababu ya ile hofu, kusikiliza ile nafsi na uoga, hawaombi. Na usipoomba, nani atakufuata huko akakupe kazi ambayo inataka mtu afanye application? Nitatoa mifano michache kwangu mimi binafsi. Mimi nilianza kuajiriwa private sector, nikawa nasimamia barabara kutoka Tegeta kwenda Bagamoyo, kilomita 43 za lami. Wakati nafanya kazi pale TANROADS, wakala wa barabara Tanzania, wakatoa tangazo la kazi. Nikaangalia sifa zote nilikuwa nazo, kuna kitu kimoja tu nilikuwa sina, sikuomba. Sasa alikuwepo technician mmoja wizarani ambaye sasa hivi yeye ndo mtendaji mkuu wa TANROADS. Akaniambia, mhandisi, omba hii. Nikasema hii sijui, mbona hii sijui, nataka road mentor. Akasema hii si watakufundisha kwa huko, omba. Ile ile wiring ya mtoto wa kiume, yeye anaona unaachaje kuomba wakati kitu kimoja tu ndo hujui. Alivyoniona na sita, aliandika barua ya application kwa mkono wake, akaniambia sign, sign. Kwa hiyo nikasign, nikaipeleka, nikafanya ile application. Siku ya deadline ndo napeleka. Tuliajiriwa wawili, mtoto wa kiume na wa kike, lakini ile ajira nilipata kwa sababu niliomba. Ningejisikiliza, na nilikuwa nishajisikiliza actually, nisingeipata kwa sababu nisingeomba. Incident ya pili ilitokea wakati niko TANROADS sasa nafanya pale, kukatolewa tangazo la kazi, lakini walikuwa wametoa tangazo la ndani tu bila kutangaza kwenye magazeti. Sasa coordinator wa miradi ya World Bank, hilo tangazo lilikuwa limetoka World Bank, alikuwa ameliona, akaniambia mhandisi, omba hii. Nikaangalia na sifa zote, lakini nilikuwa sina masters. Na ilikuwa inasema minimum requirement uwe na masters. Alafu akasema na sifa nyingine zote nyingi nyingi ambazo nilikuwa nazo. Alimwambia mbona sina masters lakini? Akasema wewe omba tu. Nikaomba. Nikaitwa kwenye interview. Wakaniuliza baadaye, wakaniambia sasa mbona lakini huna masters, una mpango gani? Nikamwambia binti yangu sasa hivi ana mwaka mmoja, alikuwa mwaka 2006. Ndio huyo ambaye yuko form 5 sasa hivi anasoma PCM. Akifikisha miaka 3 nina mpango wa kujiendeleza. Akasema okay, tukaendelea na maswali mengine, tukamaliza interview, ile nafasi nilipata. Na sikuwa na hiyo master ambayo ilikuwa katika vigezo muhimu. Kuanzia wakati huo nikasema sasa if you don't shoot you don't score.
If you don't attempt, usitegemee mtu aje huko akushushie muujiza wa kukupa kile kitu. Ni nadra sana vitu vya namna hiyo kutokea. Kwa hiyo tuombe. Wakati unapokuwa na hofu ya kuomba kwa sababu unaona huna kitu kimoja au viwili, watoto wa kiume na wengine wasiokuwa na hofu wanaomba, halafu zile kazi wanapata. Unashangaa mbona yule kama anamzidi kwenye vitu vingi. Sawa, unamzidi, lakini wewe hofu yako imekuparalyze ukashindwa kuomba. Unapoomba ukapata, you have gained that. Usipopata, you have lost nothing, kwa sababu you didn't have it anyway. Kama unapotezaje kitu ambacho ulikuwa huna? Lakini ukipata ushakigain. Kwa hiyo tuondoe ile hofu, maana saa nyingine hofu ya kufeli kwa nikikosa itakuwa embarrassment. Sio embarrassment. At least umegain kwenda kwenye interview, umegain jinsi ya kuandika barua application na vitu vingi vingine.